ثلاثة: الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, yaqulu Allah ta'ala: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, الرجال قوامون على النساء, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake, kwa maana wanaume ndio ambao wanatakiwa wasimamie wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo aliyowafadhilisha Allah baadhi yao kwa wengine. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala katika wanadamu baadhi yao akawafanya kuwa bora zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo mwanamme akafanywa kuwa ni bora kuliko mwanamme kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na Allah pia amewafanya wanaume kuwa bora kwa vile ambavyo wanaume wanavitoa katika mali zao. Yaqulu al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirih fi qawli Allah azza wa jal ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, katika kauli yake Allah jalla wa ala aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, akasema ay ar-rijalu qayyimun 'ala al-mar'a, kwamba mwanamme ndiyo msimamizi wa mwanamke, ay raisuha wa kabiruha walhakimu 'alayha. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, mwanamme yeye ndiyo kiongozi wake mwanamke, huwa raisuha, yeye ni kiongozi wake, wa kabiruha, na yeye ndiyo bwana mkubwa wake, walhakimu alaiha, na yeye ndiyo mwenye kumhukumia mambo yake. Kwa maana mwanamme ndiyo mwenye kumhukumia na kumpangia mwanamke mambo yake. Wa muaddibuha idha a'wajat, kadhalika vile vile mwanamme yeye ndiyo wa kumtengeneza mwanamke pale ambapo mwanamke atakapopinda. Kwa hiyo majukumu haya yote sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imempa mwanamme. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, ay lianna ar-rijala afdalu min an-nisa, Kwa sababu wanaume ndio bora kuliko wanawake. Warajulu khairun min almar'a, na mwanamme ndio bora kuliko mwanamke. Hivi ndivyo ulivyopanga Uislamu, tofauti na mila za nyingine zisizokuwa za Kiislamu, kama mila za ilmania, kama mila za watu wa ilmania alladhina yufassiluna baina ad-dini wa siyasa, wale ambao wanatenganisha kwamba dini mbali na siasa mbali. Hawa ni ilmania, wao wanaona kwamba usawa katika kila jinsia mbili, mwanamme na mwanamke wote ni sawa sawa, lakini Uislamu umemfanya mwanamme kuwa bora kuliko mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi kuliko wengine. Al-Imam Ibn Kathir akasema kwamba mwanamme ni bora kuliko mwanamke. Walihadha, akasema na kwa ajili hii kanat an-nubuwa mukhtasatun birrijal, ulikuwa utume ni jambo mahsusi kwa wanaume tu peke yake. Hakuna mtume yeyote katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeletwa akawa ni mwanamke, kwa sababu hili jambo lilikuwa ni hasa kwa wanaume. Wakadhalika almulku al-a'zam, akasema kadhalika vile vile almulku al-a'zam, yani uongozi wa juu unatakiwa ushikwe na mwanamme. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'tan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haiwezi kufanikiwa kaumu ya watu, lan yufliha qaumun, hawafanikiwi watu katu, wallau amrahum ra'tan, wakiwa wamemtawalisha jambo lao mwanamke. Walhadithi rawahu al-Bukhari, anasema al-Imam Ibn Kathir, na hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdurrahman ibn Abi Bakra an abihi, wa hadithi ambayo ameisimulia Abdurrahman ibn Abi Bakra kutoka kwa baba yake. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa kadha mansibu al-qudha, kadhalika vile vile nafasi ya uqadhi. Qadhi anatakiwa lazima awe mwanamme. Katika sheria ya Uislamu haifai kadhi kuwa mwanamke, kwa sababu kadhi ni mtu ambaye yeye anasimamia mambo mengi sana, likiwemo jambo la ndoa kwa yule ambaye hana wali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema as-sultanu waliyun man la waliya lah, kwa maana kiongozi ni walii kwa yule asiyekuwa na walii. Mwanamke akikosa walii, akawa upande wake wa mawalii wote hawapo, basi atakayesimama kuisimamia ndoa ile na kumuozesha ni kadhi. Sasa kadhi akiwa mwanamke na kwa mwanamke hakusimami wilaya, na vipi mwanamke anaweza kuwa kadhi? Kwa hiyo katika mambo vile vile mahsusi ya mwanaume anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, kadhalika vile vile jambo la mansibul qudha. Akasema wa ghairu dhalik, na mengineyo yasiyokuwa hayo, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo yanawahusu wanaume peke yao. Allah akasema wa bima anfaqu min amwalihim, na wanaume wamefanywa kuwa bora katika vile ambavyo wanavitoa katika mali zao. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, ay min al-muhur, katika mahari ambayo wanayatoa wanaume ndio ambao wanatoa mahari. Kwa hiyo kutokana na yale mahari ambayo wanayatoa, sheria ya Uislamu ikamfanya mwanamme kuwa ndio bora na msimamizi wa mwanamke. Wanafaqat, kadhalika vile vile na huduma za chakula za ndani ya nyumba zinatolewa vile vile na mwanaume. Kwa hiyo kutokana na haya ambayo wanaume wanayatoa katika mali zao kuwapa wanawake, basi sheria ya Uislamu ikamfanya mwanaume kuwa ni bora kuliko mwanamke. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, walkulfu, Allati awjabaha Allahu alayhim lahunna fi kitabillah wa sunnati nabihi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika vile vile na kukalifishwa ambako amekuwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanaume wawafanyie wanawake katika yale ambayo yamo ndani ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Akasema al-Imam Ibn Kathir, farrajulu afdalu min al-mar'a fi nafsihi, mwanamme ni bora kuliko mwanamke tena katika nafsi yake. Sio ubora huo kwa sababu tu mwanamme ana mali, amekuwa na mali nyingi kuliko mwanamke ndo akawa bora. La, katika nafsi yake mwanamme ndiyo bora kuliko mwanamke. Akasema walahu alfadlu alayha walifdal, na mwanamme ana mambo mengi ambayo amefadhilishwa yaliyokuwa bora kuliko mwanamke. Anasema al-Imam Ibn Kathir, fanasaba an yakuna qayyiman alaiha, kwa sababu ya mambo hayo ndiyo akawa mwanamme msimamizi juu ya mwanamke, kama qala Allah Ta'ala walirrijali alayhinna daraja, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema na wanaume juu ya wanawake ni wenye daraja iliyokuwa kubwa. Wanaume wana daraja kubwa juu ya wanawake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, wanaume ndio ambao tumepewa jukumu la usimamizi wa kuwasimamia wanawake, na tukiacha jambo hili la kuwasimamia wanawake, wanawake hawatakuwa ni watu ambao wanafata njia ya sawa sawa, ile njia ya sheria iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ndio tutakuwa masul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'a ahafidha am dayya'a hatta yus'ala ar-rajul an ahli baytihi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna Allaha sa'ilun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuuliza, kila ra'in, kumuuliza kila mchunga, amma staraa, kutokamana na kile ambacho ametakiwa akichunge, ahafidha am dayya, alikihifadhi akakichunga vizuri au alikiacha tu kikapotea, alikihifadhi akakichunga au alikiacha kipotee. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, hatta yus'ala ar-rajul, mpaka ataulizwa mtu, ataulizwa mwanaume siku ya kiyama, an ahli baiti, kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, katika mtu mwanamume, katika watu ambao anatakiwa kuwaonea wivu ni watu wa nyumbani kwake, na akiacha kuwaonea wivu watu wa nyumbani kwake, atakuwa mwanamume huyo na sifa ya adiyatha, atakuwa na sifa ya diyatha, kwa maana sifa ya udayuth. Wadayuth, na mtu dayuth kama wanavyosema ahlul ilm, huwa ar-rajulu alladhi la ghirata lahu ala ahli, ni yule mtu ambaye hana wivu na watu wa nyumbani kwake. Au wengine wakatolea taarifu neno ad-dayuth wakasema huwa adamu al-ghira ala ahlihi wal maharim, ni kule kutokuwa na wivu juu ya watu wake wa nyumbani na wale watu ambao ni maharim zake, kwa maana yeye ni haramu kuwaoa, kwa maana wale anatakiwa awaonee wivu. Wajaa fi sunna, na imekuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, taarifu ad-dayuth, taarifu ya neno dayuth, kwa maana definition ya neno dayuth katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja biannahu alladhi yuqirru al-khabatha fi ahli, yule mtu ambaye anakubali uchafu kwa watu wake wa nyumbani, anakubali watu wake wa nyumbani wafanyiwe mambo machafu, huyo anakuwa ni dayuth. Wa biannahu alladhi la yubali biman yadkhulu ala ahli, Na anakuwa yeye kwamba hajali chochote kwa yule ambaye anaingia ndani ya nyumba ya watu wake. Yani hajali mtu yoyote anaingia ndani ya nyumba yake. Huyu katika sheria anaitwa dayuth. Jaa fi sahihain, imekuja katika Bukhari na Muslim kuhusiana na jambo la watu kuingia katika majumba ya wanawake, kwa sababu kuingia ndani ya majumba ya wanawake pia ni jambo ambalo sheria imeliwekea mipaka. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim min hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, wa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Uqba ibn Amir radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wad-dukhul ala an-nisa, iyyakum wad-dukhul ala an-nisa, tahadharini sana juu ya kuingia kwenye majumba ya wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa Madina, akasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, afaraaita alhamwa, unasemaje kuhusu shemeji? Je, shemeji anafaa kuingia ndani ya nyumba ya mkeo muda wowote anaotaka? Na tukisema shemeji, alhamu maana yake ni wale aqaribu zawj, ni wale watu wa karibu wa mume, ka akhi zawj, kama vile ndugu wa mume, ndugu yake baba mmoja mama mmoja, au ndugu yake mama mmoja au ndugu yake baba mmoja, au ibni akhihi, au mtoto wa ndugu yake, pia yule anakuwa ni hamu, anakuwa ni shemeji yake. Wa ammihi, na ammi yake kadhalik, pia ni katika shemeji. Wa ibni ammihi, na mtoto wa ammi yake. Wa ibni ukhtihi, na mtoto wa kiume wa dada yake. Wa nahwi, na mfano wao, mimma yahillu laha tazwijuhu law lam takun mutazawija, na wasiokuwa hao katika wale ambao wanaruhusika kumuoa huyu mwanamke kipindi ambacho wewe hujamuoa. Wale wote ambao wanaruhusika kumuoa kipindi ambacho wewe hujamuoa katika ndugu zako, katika jamaa zako, basi hao wote wanahesabika kuwa ni alhamu. Kwa huyu bwana mmoja katika al-Ansar akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, unaonaje kuhusu shemeji? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akamwambia, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo chenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo chenyewe. Maana yake nini maneno haya? Ulama wameyatafsiri maneno haya wakasema, ihdharuhu kama tahdharu almauta, huyu shemeji ndiyo mtahadharini zaidi kama vile ambavyo mnavyotahadhari mauti. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo chenyewe. Wanasema kwa sababu lianna alkhulwa bil ahma'i muaddiyatun ila alfitnati walhalak fi ddin, kwa sababu ule upweke, yani mwanamke kukaa pweke pweke pamoja na wale mashemeji zake, ndiyo jambo ambalo linapelekea zaidi kwenye fitna na maangamizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo majumba tumeachia, ndani ya majumba wanaingia mpaka marafiki. Achia mbali hawa mashemeji, marafiki pia wanaingia. Mtu hana wasiwasi wowote, anaweza akampa mtu funguo, nenda kamchukue shemeji yako, yuko sehemu fulani. Anampa funguo rafiki yake tu, akamchukua mkewe yuko mahala fulani, na katika pikipiki ile wako yeye na mkewe tu, watu wawili. Au anaweza akampa gari yake, shemeji yako yuko sehemu fulani, nenda kamchukue. Mtume alayhi salatu wassalam anasema alhamu almaut, shemeji ndio kifo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Tumesema imekuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam tafsiri ya neno ad-dayuth. Ad-dayuth ni mtu asiyekuwa na wivu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam amemtafsiri alladhi yuqirru al-khabatha fi ahlihi, yule ambaye anakubali kufanyiwa mtendo la uchafu watu wake wa nyumbani. Yani mtu anajua saa mkewe anazini na fulani, lakini tu basi kaamua kuacha hilo jambo. Au wengine wakenda mbali zaidi ya hapo, kama tutakavyokuja kuona. Kiufupi, mtu akawa hana wivu wowote na watu wake wa nyumbani kwake, yani wale watu wa nyumbani kwake, hana wivu na mkewe, hamuulizi mkewe wakati anatoka ndani ya nyumba yake, wala hamuangalii anatokaje. Leo wanawake wanakwenda katika maharusi wakiwa wamejipamba, wakiwa wamejitia manukato kiasi ambacho mwanamke anaweza akapita nusu saa nzima manukato yake bado yapo barabarani. Akawa amejipamba kila sehemu kiasi ambacho anavyojipamba kwenda katika sherehe ya harusi si vile ambavyo anavyojipamba akiwa na mumewe, na mume ameridhia kabisa. Mwanamke anakwenda kwenye maholi, anarudi saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, na ndani ya maholi kuna munkarat, kuna uovu chungu nzima ambao unafanyika ndani yake. Kuna makameramani wanachukua mavideo na mkeo pale amejipamba, mapambo yake yote yanaonekana, mavideo yale yanatumwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii yote ni watu kutokuwa na wivu, na hili ndilo ambalo analizungumza Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba mtu kukubali machafu ya mkewe kuonekana au kuyakubali machafu ya mkewe au watu wa nyumbani kwake. Hata yule binti yako ndani ya nyumba yako unatakiwa umuonee wivu. Usimruhusu mtoto wako anatoka, pengine mtoto tayari ameshafikia bale, kichwa wazi, au amejipamba, au mtoto wako unajua kabisa anafatana na kijana fulani na anazini naye, lakini wewe umeamua kukaa kimya. Yaani kuna wanaume tayari wameshakuwa madayuthi, yani kupita mpaka. Mtu mpaka anafika mahali ana step down kwa mkewe. Inafika mahali yule mkewe anafanya kosa, yeye ndio anaomba radhi, basi nisamehe mke wangu. Pengine amemkuta na mtu njiani, yule nilokuta naye nani? Na wewe uishi wivu wako hivi na hivi na hivi, usiniletee mambo yako ya basi mwana nisamehe mke wangu. Hapa kuna baadhi ya wanaume wamefikia. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam jaa inda al-Imam Ahmad fi al-Musnad وصححه الألباني في صحيح الجامع من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم anasema thalathatun, watu watatu, qad haramahu Allahu alayhim aljanna, Allah amewaharamishia watu watatu hao pepo. Mtu wa kwanza Mtume alayhi salatu wasalam akasema mudminul khamr, ni mtu ambaye anagema ulevi. Yule ambaye anagema ulevi, kwa maana anayetengeneza ulevi. Walaqu, na yule ambaye anawaasi wazazi wake. Kisha Mtume akasema wadayuth, kadhalika na ad-dayuth alladhi yuqirru fi ahlihi alkhabatha, ambaye anakiri kwa watu wake wa nyumbani machafu, yani anakubali yale machafu yanofanywa na watu wake wa nyumbani, ima akiwa ni mkewe au akiwa watoto wake, akawa anayakubali yale machafu ambayo anafanya, huyu anaitwa kuwa ni dayuth. Kadhalika warawa al-Imam al-Mundhiri, na amepokea al-Imam al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib, katika kitabu chake at-Targhib wa at-Targhib, min hadithi Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu.
Kwa hadithi ambayo amesimulia sahaba Ammar ibn Yasir radha Allah juu yake, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun la yadkhuluna aljannata abadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu watatu abadan hawataingia peponi. Wa kwanza akasema ad-dayyuth, ni mtu ambaye dayuth. Wa pili akasema warajulatu minan nisa, na yule kidumedume katika wanawake. Wa mudminul khamr, na mtu mwenye kugema ulevi. Qalu ya Rasulullah, masahaba akasema ewe mjumbe wa Allah, amma mudminul khamr fakad arafnah, yule ambaye mwenye kugema ulevi sisi tunamjua, huyu mwenye kugema ulevi tunamjua. Fama dayuth, huyu dayuthi ni nani? Mtume alayhi salatu wasalam akasema alladhi la yubali man dakhala ala ahli, yule ambaye hajali juu ya wale ambao wanaingia kwa watu wake, yani hajali nani kaingia ndani ya nyumba yake. Mtu yoyote tu anaweza kuingia ndani, hajali ni nani. Anasema huyu vile vile ni huyu ndio dayuth. Kulna, anasema tukasema, fama arrajulata minan nisa, ni upi kidume dume katika wanawake? Qala allati, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, allati tushabbihu birrijal, ni yule ambaye anajifananisha na wanaume, yani mwanamke lakini anajifananisha na wanaume. Wal hadith sahahahu al-allamah al-Albani, akasema ni sahih li ghairihi min sahih at-targhib wat-tarhib. Kwa hiyo katika ahlul ilm wako ambao waliosema ad-dayuth ni yule ambaye man yuqirru az-zina fi ahli, yule ambaye anakiri anakubali kuziniwa katika watu wake wa nyumbani, akawa anajua hata mwanawe au mkewe anaziniwa, alafu yeye hilo jambo akakaa kimya na kulikubali. Wa minhum man ja'alahu a'amma min dhalik, na wako waliojalia kwamba udayuthi ni zaidi ya hivyo, wakasema fa kullu man la yaghar ala ahli, ni kila yule ambaye hana wivu na watu wake wa nyumbani. Wa yuqirru fihim almunkarat, na akawa anakubali yale maovu ya watu wa nyumbani kwake, akawa anakubali maovu ya watu wa nyumbani kwake. Wanasema kama vile maovu ya zinaa au mwanamke kutoka akawa na mapambo, akawa amejipamba na mapambo yale akawa yanaonekana na wanaume wengine ambao si katika maharim zake, ni watu ambao wanafaa kumuoa. Kwa huyu katika sheria ya Uislamu anahesabika kuwa ni ad-dayuth. Kwa Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tulisimamie vizuri jambo la kuwachunga wanawake, kwa sababu jambo hili linaweza likatukosesha sisi mafanikio ya akhera. Na kama Mtume alivyosema kwamba mtu ambaye ni dayuth hataingia peponi abadan. Sasa tunatakiwa tuwachunge wanawake katika mipaka ya kisheria, waishi katika vile ambavyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotaka. Leo kuna mambo mengi tunayaona katika jamii. Pengine kijana ametokea ameoa, ana marafiki zake wale wenyewe sijui ndo mabodyguard au ndio nani wenyewe wanaita wale ambao wanamshindikiza katika ndoa. Tayari ameshafungishwa ndoa, anakwenda kumuona mkewe, anawachukua na wale marafiki wote, anaingia nao katika chumba cha mkewe. Tena anaona fahari kabisa. Kuna kijana mmoja alizuiliwa akataka kufanya hata vurugu. Wale wanawake wanamwambia, wewe huna wivu na mkeo? Wewe dayuth, vipi huyu mke ushamuoa sasa hivi? Hawa marafiki wanatakikana wabakie nje, wanaingia ndani kwenda kuyaona mapambo ya mkeo. Ya nini? Amefanya vurugu, mimi lazima niingie na marafiki zangu. Kisha anapiga picha, mapicha yale yanarushwa katika mitandao ya kijamii, yanarushwa kwenye ma Facebook, yanarushwa kwenye ma YouTube, yanarushwa kwenye ma Instagram, yanarushwa. Huyu ni dayuth, ni mtu ambaye hana wivu. Kwa ndugu zangu katika imani, nimependa kulizungumzia jambo hili kwa sababu tumeona maharibiko makubwa katika umma wetu.
Wanaume tumejisahau sana katika jambo la kuwasimamia wanawake katika mambo ambayo yanahusiana na heshima zao, akhlaki zao na tabia zao kwa ujumla. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.